Ile hafla ya kuaga watumishi wastaafu na kuwakaribisha watumishi wapya imemalizika hiyo jana usiku, ambapo imekuwa liti sana na jengo lilikuwa full house, yani pale katika ukumbi watu walikuwa ni wamejaa na ilikuwa iko vizuri kabisa. Katika viwanja vya halmashauri ya wilaya Itigi ndipo tukio hili lilifanyika na kupambwa na burudani mbalimbali pamoja na zoezi la ugawaji wa vyeti kwa watumishi na wafanyakazi bora ambao waliweza kuhudhuria siku hiyo. Shughuli hii imesimamiwa vizuri kabisa na MC Paroko ambaye alikuwa akihakikisha kila jambo likienda sawa, huku mgeni rasmi akiwa ni mkuu wa mkoa Mheshimiwa Halima Dendego. Sasa katika ufunguzi wa hafla hii mgeni rasmi hakutumia muda mrefu kabisa kutoa hotuba. Amesisitiza kuwa siku hiyo ilikuwa ni ya kujipongeza na kusherehekea mafanikio ya watumishi.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi leo sina maneno. Mimi nimekuja kufurahi, nimekuja kucheza, nimekuja kuburudika. Na leo mmenikosha zaidi, mmeniwekea na live band. Mimi ni mpenzi wa muziki wa dansi. Kwa hiyo nikikuta kitu kama hichi, roho yangu ni nyeupe kabisa. Kwa hiyo mmekonga moyo wangu, na washukuru sana kwa kunialika na nimeheshimu sana mwaliko huu.
Na hivyo baada ya hapo ufunguzi huo ulikuwa uko vizuri kabisa. Wadhamini waliongea, lakini hapo burudani zikaanza rasmi. Sasa kabla sijakupeleka kwa matukio yote ambayo yamefanyika siku hii, kwanza kabisa ni kuambie kwamba Omega Fashion ndio sehemu pekee ambapo ni wauzaji wa nguo za mavazi ya kike na kiume na wanapatikana hapa stendi ya zamani. Wewe fika tu ili uweze kujipatia kwa bei nafuu kabisa mavazi yote wewe ambayo unataka. Sasa tuendelee na burudani. Burudani zilianza kwa namna mbalimbali. Watu wengi walikuja kwa ajili ya kusherekea, na hivyo ili kuweka shamra shamra na furaha, watu waliweka burudani mbele kabisa. Sasa cha kwanza kabisa, mheshimiwa alifungulia kwa burudani, kwa maana na yeye mwenyewe ni mtu wa burudani, kwa hiyo aliingia kuonesha uwezo wake wa kuimba na ilikuwa namna hii. ItigiTV ilipata fursa ya kuzungumza na baadhi ya watumishi na wastaafu pamoja na wale ambao wameingia katika ajira mpya, na walikuwa na haya ya kusema. Naam, shughuli inaendelea hapa katika halmashauri ya wilaya ya Itigi, na hafla hii tumesema tutakuletea kila kitu ambacho kinaendelea hapa. Na hapa pembeni yangu tupo na mmoja wa wastaafu ambao wamekuja kuagwa leo na sherehe yake ilikuwa ni siku ya leo. Habari yako kwanza?
Salama kabisa.
Wewe ni mmoja wa agwa lakini unafanyiwa sherehe siku ya leo. Hem, tupe kwanza hali ilivyo.
Kwa kweli hali ni nzuri sana, kama unavyoona inapendeza. Kwanza pia hii hali inaonyesha ni ishara ya upendo kwamba tumekaa pamoja vizuri, na unapoondoka watu wanafurahi, wameamua kukuita kukuaga, ina maana ni kitu kizuri.
Sasa wengine hawakuwahi kuagwa wala kufanyiwa sherehe miaka ya nyuma huko. Nyie kwa nini imekuwa hivi?
Ni neema ya Mungu. Maana mambo yanaenda kwa neema, tunasema
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kabla
Sasa
neema ya Mungu, na labda kutokana na mabadiliko ya watu mbalimbali imepelekea mambo yawe hivyo, na hata sisi waagwa wenyewe kuwa tayari katika hili
hujaondoka basi nimkaribishe mjumbe wa kamati ya siasa dadangu popote pale ulipo, naomba ulete zawadi yako kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mama, umefanya mambo
Ni kitu gani ambacho umejifunza kwenye utendakazi wako wote mpaka wakati huu ambacho unasema hiki unatamani wale ambao wameingia sasa waweze kukishika waende nacho?
kufanya kazi katika kweli na haki na kuwa muwazi.
Sasa
Ukishafanya kazi katika kweli na haki mambo yanaenda vizuri. Lakini ukifanya kazi katika mafungu mafungu, yani si kwa haki, inakuwa ni shida kwa wale tunaowahudumia.
Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
okay.
Kwa ili ufanye kazi vizuri lazima ufanye kazi katika haki, na kubwa tuseme, unapokaa katika dawati lako uwe na hofu ya Mungu.
pengine kuna watu wengi wako huku, wakati hiyo ngoma inapigwa wanatamani sana na wao wakupongeze. Sasa ni wakati wa wao pia kuja kumpongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa jinsi ambavyo wewe itakuwa inakupendeza.
Yote yanawezekana, utafanya kazi vizuri, hautolalamikiwa. Ingawa hata kama unaweza ukafanya kazi kwa haki, malalamiko yapo, lakini si kwa kiasi kikubwa kama utakuwa ufanye kazi kwa haki.
Pokea message huku inaniambia wapo wadau wengine wanatamani kukupongeza.
Asante sana.
Basi kupitia ngoma ya
Nashukuru sana.
Sherehe njema.
Msamaria Alikiba
Nashukuru sana.
Habari.
Nzuri.
Kwanza unajisikiaje kuwepo hapa kwenye hafla hii siku ya leo?
Kiukweli najisikia furaha, amani, nimefurahi sana, sijategemea kama kungebamba hivi.
Wengine hawajafanywa sherehe kama hii wakati wanaingia kazini. Nyie mmefanyiwa, ni upendeleo wa pekee. Na unajisikiaje utofauti huu?
Yaani tumejiona kwamba ni kitu cha pekee, alafu tumejiona special kuwa na sehemu kama hii hapa. Sikutegemea kama kuna halmashauri wanaweza wakaandaa kitu kama hiki hapa kwa ajili ya waajiri wapya, sijaamini kitu kama hiki.
Ni namna gani sasa umejifunza kutoka kwa staff hawa kwa sasa hivi kama wewe ambaye unaingia ajira mpya?
Nilichojifunza ni kwamba kuna ushirikiano, then hichi kitu walichokiandaa ni upendo kutuonyesha sisi hapa. Wametukaribisha vizuri, upendo wao tumeupokea, tutashirikiana nao, tutafanya kazi vizuri.
Okay. Sasa unaingia kwenye kitengo gani wewe sasa hivi?
Mimi hapa ni fundi sanifu wa maabara ya shule.
Okay. Hongera sana.
Asante.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Unajisikiaje kwanza kufanyiwa sherehe kuingia kazini?
Kiukweli namshukuru Mungu kwa sababu nimekaa muda mrefu sana bila kupata nafasi ya kuajiriwa.
Yeah.
Sasa nilipoajiriwa halmashauri ya wilaya Itigi, kwa kweli nilijisikia vizuri sana.
Sawa sawa. Matarajio yako sasa baada ya kuingia sasa hivi ni nini ambacho unatarajia kukifanya kwa sababu umeingia kwa kishindo na sherehe kubwa?
Kwanza nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya wilaya Itigi kwa kutambua uwepo wetu sisi kama wafanyakazi wapya kwamba sisi ndo nguvu kazi ya halmashauri hii. Kwa hiyo baada ya kuajiriwa katika halmashauri hii nina ndoto kubwa ya kufanya vitu vikubwa, ikiwemo kwanza kuhakikisha ninatimiza majukumu yangu mimi kama afisa afya wa halmashauri ya wilaya ya Itigi. Na unapofikisha muda wa kustaafu, kiukweli jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu katika utumishi wa umma kuna mambo mengi. Kwa hiyo unapofikisha miaka 60 ya kustaafu, ukiwa umefanya mambo mazuri katika serikali yako ni jambo la kumshukuru Mungu na ni kitu kizuri sana kwa serikali.
Asante sana.
Asante.
Sherehe njema.
Kwako pia.
Yes, tupo na mmoja wa watumishi katika halmashauri ya wilaya ya Itigi hapa na leo ametunukiwa cheti cha utumishi. Sasa tunataka tujue kwanza jina lake lakini pia amejisikiaje kupewa cheti hiki, lakini ni siri gani ambayo pia imejificha, kwa nini wengine hawajapewa? Karibu, jina lako kwanza.
Kwa majina ninaitwa Mandago Jilala Mandago. Ni afisa mifugo katika halmashauri ya Itigi.
Yeah, wewe ni mmoja ambao wametunukiwa cheti cha kazi mfanyakazi bora hapa katika halmashauri ya wilaya ya Itigi. Ni kitu gani ambacho kimepelekea sana kufanya hivi?
Na tuseme tu kwamba ni Mungu kwanza ndiye amewezesha kupata hii zawadi, kumtanguliza Mungu na jitihada katika kazi. Kwa kazi ambayo umepewa mbele yako kuifanya kwa uaminifu, ndio matokeo haya.
Yeah, sasa wanaingia wa ajira mpya na pia mmewapongeza wale ambao wamestaafu, yani maana yake wameondoka. Ni vitu gani ambavyo umejifunza hapa vichache kupitia tukio hili?
Katika tukio kama hili ninajifunza tu ushirikiano baina ya watumishi na watumishi, kitu ambacho kinatuweka pamoja, kufahamiana, lakini kujua nani ni nani ili kusaidiana kwa pamoja na kufahamiana katika kazi.
Asante sana. Hebu tuoneshe cheti kwanza. Jamani, hiki ndio cheti chenyewe. Hiki ni cheti cha mshindi appreciation, nasema certificate of proud presented to Mandago J Mandago. Hongera sana.
Asante sana.
Asante sana. Naam, nipo hapa na mratibu ambaye anaendelea kuratibu shughuli hii ambayo inaendelea hapa na anaweza kutueleza mambo machache kufikia katikati ya shughuli hii, mambo gani yameendelea kuanzia mwanzo wa shughuli mpaka sasa.
Singida na Tanzania nzima sasa tumekufikia kikamilifu bila nukta ya shaka. Sasa ItigiTV inatoa nafasi za kutangaza biashara yako ili usikike kwa ukubwa unaostahili kupitia vipindi vyetu na mitandao yetu ya kijamii. Matangazo yote ya video, audio na picha tutayapeleka hewani kwa bei nafuu kabisa. Kwa mawasiliano ya haraka na uhakika, tupigie kupitia namba zifuatazo: 0612722481 au 0699142788 au fika ofisini kwetu Itigi Majengo, karibu na stendi ya zamani. Hakuna kupata kigugumizi tena, ni ItigiTV pekee kwenye ubora wa kidigitali. Tunasema hivi:
ItigiTV, furaha yetu, tufike pamoja.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Charles Nadula, ni mratibu wa jambo hili lakini pia ni katibu msaidizi. Mpaka sasa hivi tumeweza kuratibu vizuri na mambo yanaenda vizuri. Watumishi wapya wapo hapa katika eneo hili na wageni wengine pamoja na wadau mbalimbali kutoka taasisi tofauti wako katika eneo hili. Nafikiri umewaona, wameweza kuelezea kwenye taasisi zao mambo gani wanafanya, lakini pia watumishi wapya umeona wana vibe kubwa, na mkuu wa mkoa kwa kweli amefanya jambo kubwa sana hapa kuwa mgeni rasmi na amefanya sherehe imekuwa sherehe yenye viwango. Sasa hivi tunamaliza mambo ya itifaki ya salamu mbalimbali, lakini mida hii ya saa 4 na kuendelea itakuwa ni vibe hapa mpaka asubuhi, mpaka majogoo. Tuna watu mbalimbali, tuna wasanii kutoka wanaimba karaoke kutoka Morogoro, lakini pia tuna live band hapa. Kwa watu wasitoke, na leo ni mpaka majogoo hapa. Asante sana.
Asante sana. Shukrani sana. Naam, ItigiTV tuko hapa na kama tulivyosema tutaongea na wadhamini ambao wameweza kufika kwenye hafla hii katika halmashauri ya wilaya ya Itigi. Na hapa tunaye mtu wa TAWA ambaye ataweza kuongea maneno machache ambapo ni namna gani ameweza kuja hapa na kwa namna gani ambao pia ameweza kushiriki hafla hii fupi. Habari kiongozi?
Salama kabisa ndugu mwandishi.
Safi kabisa. Hafla hii imeendaje?
Hafla imebamba kama unavyoona, sio mchezo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na jina lako labda na pia wadhifa wako, na mmekuja nyie kama TAWA kufanya kitu gani hapa?
Majina yangu mimi naitwa Laurent Yohana Mzoli, ni afisa mwandamizi mhifadhi wa wanyamapori kutoka pori la akiba Rungwa. Katika wilaya ya Itigi tuna mapori matatu. Kuna pori la akiba Rungwa, kuna pori la akiba Muhesi na pori la akiba Kizigo. Maeneo yote haya matatu yako chini ya mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA. Ujio wetu leo hapa ni kushirikiana na wenzetu, lakini pia tumetumia fursa hii kuja kutangaza ushindi mkubwa kwa TAWA, ambapo mwaka huu 2026 mamlaka imefanikiwa kuingiza vivutio vitatu vya utalii katika tuzo za World Travel 2026 Africa. Vivutio hivyo ni pori la akiba Selous lililopo kusini mwa Tanzania, lakini kuna maporomoko ya Mpanga Kipengere ambayo ni pori la akiba Mpanga Kipengere linalowania tuzo ya eneo bora la Honeymooners kwa upande wa Afrika. Lakini eneo lingine ni bandari ya Kilwa Kisiwani, Kilwa Kisiwani Boat Cruise Port, na yenyewe imeingia kuwania tuzo hiyo. Kwa hiyo tumekuja leo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Asubuhi wakati wa mazoezi na bonanza tumefanikiwa kupata kura kadhaa kutoka kwa wenzetu. Ili karatasi niloshikilia hapa ina QR code.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunawaambia wananchi, ukiskani hapa utaingia moja kwa moja kwenye website ya World Travel Awards 2026. Baada ya kuingia hapo, kazi yako ni moja tu, unajisajili, unathibitisha email yako, unaingia tena upya, unapiga kura kwa vivutio hivyo vitatu.
Okay.
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa mara ya kwanza toka kuanzishwa kwa TAWA tumeweza kuingia kwenye tuzo hizo. Kwa hiyo to take advantage of it.
Sawa kabisa. Shukrani sana. Ni kusanyiko la watu wengi pia, na wananchi wengi hawana elimu kubwa ya kuhusiana na wanyamapori, lakini pia kuhusiana na utalii. Nyie kama taasisi mmejiandaje kuweza kuwapatia elimu kubwa zaidi?
Kimsingi sisi kupitia maafisa ujirani mwema, maafisa utalii, tumekuwa tukipita mashuleni, tukiitisha mikutano ya hadhara, tukitumia media mbalimbali kuwafikia na kuwaeleza shughuli za TAWA na aina ya wanyamapori, tabia zao na tabia hatarishi na matendo ambayo mwanadamu anatakiwa asiyafanye ili asiweze kuingia kwenye migogoro baina yake na binadamu. Kwa hiyo kimsingi sisi tunafanya shughuli za utalii wa picha, tunafanya shughuli za utalii wa uwindaji, tunafanya nature walk, tunafanya sport fishing. Yaani masuala yote ambayo yanahusiana na utalii katika fomu tofauti tofauti tunazifanya sisi kama TAWA.
Asante sana. Asante sana.
Karibu sana ndugu mtangazaji. Lakini pia nikualike, karibu utembelee maeneo yetu, karibu Mpanga Kipengere, iko mbali, iko maeneo ya Mbarali huko. So you are warmly welcome.
Asante sana. Thank you. Asante sana. Pia kwa upande wa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Itigi, Hussein Simba, naye alitoa salamu za pongezi kwa watumishi wote kwa mchango wao mkubwa ambao wameweza kufanya mpaka kufikia hafla hii ambao wameweza kuifanikisha siku hii ya leo.
Mheshimiwa, shikamoo.
Marahaba, mjambo.
Sijambo na hongereni sana kwa shughuli hii.
Nashukuru sana kwa kweli, na nyie hongereni kuja kutuunga mkono.
Yeah. Ni miaka mingi imepita hatujawahi kuona kitu kama hiki. Kwa nini imekuwa mwaka huu kitu kikafanyika kama hiki?
Yaani halmashauri hii ni ya moto. Yaani kila siku sisi tunapiga amsha amsha, tuna watu wengine wajifundishe. Maana yake kama tumepata watumishi karibia 270, lakini bado kuna wale wastaafu ambao na wenyewe enda kupumzika, wameitumikia nchi yetu hii, lakini bado waliohama bado tuna upendo nao kwa sababu walifanya kwenye halmashauri yetu wakatuletea maendeleo mazuri. Sasa namna hiyo lazima upate faraja, na hapa mnabadilishana mawazo, na hata kama wanaenda kufanya kazi wanafanya kazi kwa moyo, wanajua walipokelewa vizuri sana.
Walioingia sasa hivi watafanyia nao sherehe kama hii, wanawaza au itakuwa endelevu?
Wanaoingia sasa hivi yani wasio na mashaka, sisi tumejiwekea mpango mzuri na afisa utumishi, mkurugenzi, mimi mwenyekiti, hatuna nongwa kabisa na watumishi. Ndio maana hata kwenye mapato tumepandisha mapato sasa hivi na 84%, bado 16% tufikie kwenye lengo la 100%. Na hii yote kutokana na ushirikiano mzuri wa watumishi. Tunawatia moyo, tunawapa zawadi japo hata kidogo tu, lakini unakuta watu wanafurahi kabisa na wanafanya kazi kwa bidii, kwa kujituma bila kusukumwa.
Asante sana baba.
Nashukuru sana.
Shukrani sana.
Asante sana vijana wangu, nawapenda sana ItigiTV.
Furaha yetu tufike pamoja.
Hongereni sana. Furaha yetu, tuko pamoja na tusherekee sherehe hii ya watumishi pamoja na nyinyi. Karibuni sana. Asante.
Asante sana. Asante sana. Na kwa ujumla hafla hiyo ilikuwa ya kusisimua sana. Kama nilivyosema, ulikuwa umefurika na huduma ya teniti, bila kusahau na majukwaa ambayo yameweza kuwekwa hapo, pia na mziki uliweza kufungwa na Maimai Sound ambao wamewezesha tukio hili. Hawa wanapatikana hapa Majengo, ambapo unaweza ukafungiwa teniti pia pamoja na mziki mzuri kabisa ambao wameweza kufanikisha jambo hili. Mimi ni Evidence Dayase na hii ni ItigiTV. Najua unatafuta dagaa safi wasio na mchanga. Najua unataka unga laini wa kupikia ugali. Pia najua unataka mafuta asili ya kupikia nyumbani. Usihangaike, vyote hivyo vinapatikana hapa kwetu kwa Mwakipara. Dagaa wa Kigoma safi, unga wa muhogo laini na mafuta ya mawese. Bidhaa bora, bei nafuu na ladha ya nyumbani ni kwa Mwakipara.
ItigiTV, furaha yetu, tufike pamoja.